Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanyie na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania. PTVTanzania.
Nioji mimi hapa Nasema hivi.
Sema, sema bosi.
Sawa. Umeelewa? Si wana Simba tumekubali mwaka huu tumeingia cha kike. Umeelewa? Kama tumeingia cha kike, viongozi wetu mwaka huu wametupiga. Alafu mimi nataka nimshauri Mo kitu kimoja. Angalie kuna wasanii wengi humo, wengi wamejaa sana humo. Ndani ya Simba.
Bongo Flava.
Bongo Flava na matapeli. Si ndio? Huwezi kuniambia leo Miquissone unafanyisha na Peter Banda. Eti mmeleta mtu zaidi ya Miquissone. Ni kitu ambacho kiweze Chama. Chama unaniambia umeleta mtu kama Chama. Mo wewe mjanja, Mo ni mtoto wa mjini, Mo ni tajiri. Asibabaike na wasenga hawa. Wapigaji hawa. Wewe unaenda Magoli anakuja anasemaje? Nimesajili watu wanakimbia kuinga kushoto kulia, wanakimbia usengoni hao. Ndio watu ndio. Mo akubali leo mwaka huu kapigwa na ajielewe. Umeelewa? Ajielewe Mo. Bila hivyo Mo timu hii inamshinda kama Aveva. Ataonekana kama Aveva kama hajajitambua kwamba yeye mwenyewe inge front bila kutegemea wasanii wa kina Magoli hawa wanampa hela, wanachukua hela, wanaenda kumchukua mtu kule, wanasema tumemleta mtu zaidi ya Miquissone, zaidi ya Chama. Hakuna kitu kama hicho, tumeingia cha kike, tukubali. Mimi simlaumu Mo, Mo katapeliwa. Mo katapeliwa sana Simba hapa mwaka huu. Yaani unasema kabisa umeuza Miquissone na Chama, eti Peter Banda leo na mimi nakwambia blaza. Peter Banda huyu Peter Banda unamuona. Rashidi Juma mkutia hata robo. Rashidi Juma aliotoka Simba. Wajeje miguuni. Wewe angalia watu walivyomuelewa na mpapajo anaondoka. Sasa unasemaje umemsajili zaidi ya Miquissone? Miquissone mwanaume wewe. Tumekubali tumepigwa mwaka huu. Kwa hiyo Mo ajielewe. Asipigwe tena mwaka mwingine, aingie front mwenyewe. Wachezaji wapo wanaonekana. Kwa nini waje anawapa watu hela anataka kusajili tu. Hapo wakuja na mtapeli, oh, tumesajili wachezaji wa kueleweka. Kuna mtu anaitwa Shikwe, anaitwa nani, Peter Banda, kuna mtu anaitwa Nyoni. Hawa midfield hatari. Wako wapi hapa? Hata Rashid Juma rafiki yangu. Rashid Juma yule aliondoka Simba. Uchebe hapa na Sivita hapo, Uchebe anafanya sabu, anajilipua. Rashid Juma Sivita anatoka hapa. Unavalisha na Peter Banda. Bado sana Mo ajielewe. Yaani ajielewe sana. Aikae hapa ni mjini, kapigwa mwaka huu. Hamna mchezaji ndio maana mwalimu mjanja sana. Ashaona wachezaji waliosajiliwa hawa. Hakuna mchezaji anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Abidi akamtumia Dilunga na Morrison. Morrison ndamjua. Morrison ni sabu, sio wa kwanza dakika 90 hawezi. Kwa tunajua. Kwa hiyo mwana tushapigwa, Mo ajielewe, full stop. Tusilaumu mwalimu, tusilaumu kimtu yote. Tunamlaumu tajiri na wale watu wake aliowatuma akawapa hela wakasajili wachezaji. Full stop. Full stop brother.
Simba sasa sio Simba tena. Simba sasa ameng'olewa meno, Simba ameng'olewa kucha. Simba sasa amekuwa bata. Nguo zetu tunanunua wenyewe kwa pesa zetu. Kuanzia leo tunaanza kuvaa kwa kuvizia, tunavaa kwa shida. Haiwezekani, sisi ndio tunaumia. Haiwezekani Kagera umfanyie sabu dakika ya 7 ya mwisho wa mchezo. Haiwezekani.
Dakika ya 6 sio
Magoli mangapi tumekosa pale? Tulikuwa na advantage kubwa sana ya kutosha. Leo Simba amekuwa bata. Sisi ndio tunaumia. Jezi tutavaa wapi sisi? Kocha anatuumiza.
Kwenda mkazivua leo jezi zenu hizi.
Tunavalia wapi sisi hizi jezi? Mtaani kote tunapopita wakituona tu wanatusomea hao hao. Sisi tumekuwa kama wanyama tunasomewa. Tulikuwa na advantage tosha sana kushinda mchezo. Tunafungwa sisi nyumbani kwa Mkapa. Sisi ndio tunaumia. Wengine tumetoka sisi mikoani huko, tumetoa nauli, tumetoa viingilio, tumenunua jezi. Mchezo mchezo gani hapa? Kocha ndio aliyetuumiza. Sisi kocha hatumtaki.
Naomba nikupe
Swala lingine nataka nizungumze jambo moja ndugu zangu. Swala la Simba kufungwa leo Isithibitishe kuwa Simba siyo timu bora. Na sisi kama serikali ya Bonyokwa tumewekeza kwenye mpira, tumewekeza kwenye kutangaza na tumeidhamini ligi yetu. Na kuna wakati nilitamani kumshauri mama angewapa Simba bombadia moja wawe wanaenda nayo kimataifa. Lakini leo ni bahati mbaya wa Tanzania. Simba wamecheza mandongolo, lakini next time watafanya vizuri. Simba bado ni timu bora na mpira ndo matokeo yake. Kwa hiyo Watanzania na wasisitiza jambo moja, mechi ya leo isiwe mechi ya kuwashutumu viongozi wa Simba, lakini tuwape taimu wafanye kazi, washughulikie swala letu. Tujitume, asanteni na kazi iendelee.
Haya bwana, hizo ni tambo za shabiki wa Simba.
Mimi nataka niongee kitu kimoja. Asante. Mimi kwa majina naitwa Mudi Mzirai, shabiki wa Simba na mwanachama. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja. Mimi lawama nazipeleka kwa wachezaji kwa sababu mechi ya kwanza ya aggregate ya Botswana tumepata goli 2. Hapa kipindi cha kwanza tumepata goli 1. Kwa hiyo tumeenda sisi dakika 45 za kipindi cha kwanza tuna goli ngapi? Goli 3. Kwa wale watoto wamekuja kubadilisha matokeo dakika 45 za kipindi cha pili. Wachezaji wanatakiwa hizi lawama wazibebe wao. Wapo na mlaumu vipi mwalimu? Banda amebaki na kipa. Kuna chance ambayo alikuwa nayo Shomari Kapombe. Amekosa. Unamlaumu vipi mwalimu? Wachezaji wanabeba lawama, hawana pa kukwepa. Hizi lawama zao.
Wanakwepa mpira.
Wao ndio wamesababisha hii azma ambayo imetokea. Sisi tunarudije nyumbani?
Nani sisi natuletea huzuni kutokana sisi wanani wachezaji wametuangusha. Sisi wana Simba tushazoea furaha. Sawa? Tushazoea furaha. Sasa leo furaha inatoweka. Unategemea tunafanyaje sisi? Wanatakiwa walaumiwe wachezaji. Kikubwa sisi tunalia na wachezaji. Nafasi nyingi wamezipata, wameshinda kufanya nini? Kuzitumia. Na hii masuala tunatoa wito kwa viongozi. Wanatakiwa hili swala walifanyie kazi. Kuna mashindano sasa hivi tunaona tumetolewa kwenye ligi nini, kwenye klabu bingwa. Tunaenda na shirikisho. Haya, huko shirikisho tunapata nini? Na kikubwa kwa tunataka sisi malengo yetu ni kwenye klabu bingwa, sio shirikisho. Simba hii kama Simba hii jivyo unaiona sio kucheza shirikisho. Simba hii ya kucheza klabu bingwa Afrika. Haya, hebu angalia yaliyotokea leo. Tunafanyaje?
Umeonaje kiwango cha Morrison leo?
Morrison ni kwamba sio kwamba akacheza vibaya, amecheza vizuri, lakini kikubwa anatakiwa sasa utoto aache. Sawa. Sisi tunapigana tulikuwa tuna nani, hii ni vita, sawa. Kama ni vita haitakiwi masuala ya kitoto. Kwa hiyo anatakiwa kwamba awe anajirekebisha. Ndio maana yake.
Sawa sawa. Ukiangalia kwa haraka haraka kwa hiki kitu ambacho kimetokea hapa siku ya leo, umejifunza kama shabiki, umejifunza kitu gani?
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama, umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania. PTVTanzania.